Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Settle yourself.
Tulia mwenyewe,
Because I'm seeing another mistake. That one.
kwa sababu ninaona makosa.
I'm seeing devil sending different men.
Yes.
Ninaona shetani akituma wanaume wengi.
Yes, Daddy.
You know what I'm saying, eh?
Naelewa ninachosema?
They are coming
Wanakuja kukujaribu.
to tempt you. Others, they have money, but always for destruction.
Wengine wana pesa, lakini wote kwa ajili ya uharibifu.
Don't do another mistake.
Yes, Daddy.
Usifanye makosa mengine.
You understand?
I understand, Daddy.
Unanielewa?
And this one is very serious.
Huyu kamaanisha
Yeah, it is true, Daddy. Some of them, they are even man of God, prophets like you.
kweli dadi, wengine pia ni watumishi wa Mungu, manabii,
Ha. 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 Some of them,
They are man of God also.
ni watumishi wa Mungu pia,
and some of them, they have their own wife.
na wengine wanawake zao.
Yeah, true.
Eh?
Yeah.
Ndio,
But I want to marry you.
nataka kukuoa, nimeona umetokea
I saw it. You are appearing in my dream.
Yeah, it's true.
kwenye ndoto yangu,
Eh. Manabii, manabii kiboko. Anakuita, can I talk to you?
naweza kuzungumza na wewe?
I was praying
Nilikuwa naomba,
and I was taken in the realm of the spirit.
nilipelekwa katika ulimwengu wa kiroho,
I was somewhere like in the mountain and I saw a lot of flowers and somebody was coming there with a white garment.
nilikuwa kama kwenye mlima hii, nimeona maua mengi, na mmoja alikuwa anakuja na nguo nyeupe.
So I started keeping watching closer.
Kwa hiyo niangalia vizuri kwa umakini,
So God said, watch it closer.
kwa Mungu akaniambia angalia vizuri.
Manabii hawasemi sio mweupe, unajua nini, wewe hivi nikikuona si nini unavyoonekana. No, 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 no. Wanakimbilia huko huko. I saw it.
Nimeona
Huyu mmoja nayemuona, he's very serious.
amemaanisha.
Even you are just like, you are just giving him support.
Wewe mwenyewe unampa pia ushirikiano.
You know what I'm saying, right?
Unanielewa anachosema?
But you will fall up to another trap,
Lakini utaangukia katika mtego mwingine.
which is not going to be good.
Hiyo itaenda kuwa sio vizuri.
Protect your beauty
Ulinde uzuri wako
that God gives you.
ambao Mungu amekupa.
Your future is bright.
Kesho yako ni nzuri.
Amen.
Focus with your schedule.
Amen.
Just imagine. Somebody married his wife. Now he's seeing, I saw something in the realm of the spirit.
Sasa angalia, mtu ameoa mke lakini bado anakuambia nimeona katika ulimwengu wa kiroho.
What he saw.
Ameona nini?
Na aliyemuoa anasema nimekuona katika ulimwengu wa kiroho. Na wewe umeona katika ulimwengu wa kiroho. Just how many people? So may God protect you.
Kwa Mungu akulinde.
Amen. Amina.
May God protect you.
Mungu akulinde.
Amen. Amina.
I know you can stand if you focus.
Amen.
Najua unaweza ukasimama ukiweka mlengo.
Amina.
Are you hearing me?
Amina, Daddy.
Yes. Just focus.
Amen.
You know what I'm saying?
Weka mlengo.
Just don't give devil attention.
Usimpe shetani umakini.
Amen.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Don't give devil.
Usimpe shetani makini.
It's another trap of the devil
Ni mtego mwingine wa adui.
trying to deceive you.
Anajaribu kukudanganya.
But the message of God
Lakini ujumbe wa Mungu
is coming in our life
unakuja kwenye maisha yetu
to warn and to change us and to protect us.
kutuonya, kutubadilisha na kutulinda.
Am I talking to you?
Yes, Daddy.
Nazungumza na wewe.
And you know the disturbing that you are getting.
Yes, Daddy.
Na unajua usumbufu unaopata.
You know it, eh?
Yes, Daddy.
You know the disturbing that you are getting from this man.
Unajua usumbufu unaopata kutoka kwa mtu huyu.
Yes, Daddy.
Eh?
Yes.
So be careful.
Kwa kuwa makini.
I'm telling you dearly,
Nakwambia kwa upendo,
because your future is very bright.
kwa sababu kesho yako ni nzuri.
Amina.
But stay away
Amen.
Kaa mbali
from those foolish things.
Amen.
kutoka katika vitu vya kijinga.
Are you hearing me?
Yes, Daddy.
Unanisikia?
God love you so much.
Mungu anakupenda.
Amen.
And pray about it.
Naomba kwa ajili ya hilo.
Ask God mercy.
Muombe Mungu rehema.
Amina.
Just ask God mercy.
Amen.
Have your time from Monday.
Omba rehema.
You can, even if you go back home, just ask God mercy.
Utakaporudi nyumbani, omba rehema za Mungu.
Because God is a merciful Father.
Kwa sababu Mungu ni baba wa rehema.
You.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.